Mwenye namba ya Aishi Salum Manula amshtue.
Tanzania One! Tanzania One! Aishi, Aishi, Aishi Salum baba, Manula, njoo mpogolo wangu, njoo, njoo Tanzania One. Manula, Manula baba, Manula, Manula baba.
Huu sio waraka wa amani ulioandikwa kwenda kwa Wayahudi. Hii sio barua ya kirafiki yenye anwani moja, wala sio stori za kuangalia movie kwa Pididi. Ila huu ni ujumbe wa mzalendo mmoja anayependa wachezaji wazawa. Ni uandishi wa kijana mmoja anayetokea nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Mkipata namba ya Manula mkumbusheni Simba akikonda geuki kuwa paka. Pia siku zote chumvi hutiwa na mpishi kwenye chakula kuleta ladha ya chakula. Mwambieni ndio yeye aliyekuwa kipa bora mara 5 mfululizo kabla ya ujio wa Diarra. Mwambie ndio yeye aliyeingia kwenye historia ya mara ya kwanza Simba kutinga robo fainali klabu bingwa, yeye akiwa kwenye milingoti mitatu. Kama kwenye simu hapatikani, basi mtumieni ujumbe mfupi, atausoma akipata muda. Mwambieni wakati tunasema kwa Mkapa toki mtu ni kwa sababu mikono yake akiwa golini ilitupa kiburi cha kutamba. Ea Manula. Ni kweli tunaona Pinpin Camara amefanya tuone kazi ni kwako kuna kazi. Vipi kuhusu Ali Salim aliyechukua nafasi ya chaguo la pili, wakati wewe hatukuoni hata kwenye mbao ndefu? Ni yeye aliyewafanya mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kujaza uwanja wa Taifa wakiamini golikipa aliyopo golini Ea Manula ni fundi haswa wa kudaka mashuti na kuzipangua penalti. Ama kweli nimeamini chachu ikichachuka watu tafutana. Mkumbusheni kuwa yeye sio fahari ya Ifakara bali ni fahari ya taifa. Kama Simba pamekuwa pagumu, basi atafute sehemu palipoandikwa mlango wa kutokea ili akajenge ufalme wake mpya. Bado soka linamhitaji. Makala hii imeandikwa na Dr. Miki na imesomwa kwako nami Streka Hodari ni wapo dimbani Mwajuma Twahiru.